Songa songa hapa kidogo. Mimi nataka nikuulize, wewe uliingia katika vipi katika hii program ya Nyota? Hebu nieleze, what was your journey mpaka ufike hapa leo?
Program ya Nyota ilianza ya kwanza kama ni kitu sisi wenyewe kama vijana tulikuwa tunaamini. So mimi nikajitokeza nika dial *254#. Nikasema wacha nijaribu bahati. Nikajaribu hivyo, tukaongoza, nikapata message ya kwanza, nikaambiwa you have been successful selected na uende Wamba sub county. Nikaenda huko, nikapitia hiyo process, nikapeana ID na nikapeana jina langu pia huko. Ya pili, nikatumia message ya pili tena ya kwenda training BDS, nika-attend siku 3. Sasa after 3 days tukaongoja ngoja tena kidogo, makrismasi ikakuja tena, our Susan akasema ya kwamba hawezi release pesa December. Tukashukuru pia hapo kwa sababu ingekuja December at least maneno ingine ingekuwa. So tunashukuru sana.
So ulikujaje hapa leo? Ndio ukaambiwa tena ukuje sasa Archers.
Nikapata message ilikuwa Friday ya kwamba I'm supposed to come here at Archers Post na nikaweza kufika.
Sasa nikuulize, I want to ask you because shida kubwa ya Kenya ni mambo ya ufisadi, patronage, connections. Kuna mtu yeyote ambaye alikushawishi ama alikuambia nipatie kitu kidogo ndio ukuwe part of this program?
Hakuna, it was just free and fair. Hapa Nyota ni yako wewe binafsi, kwa yule ambaye ameipata, ilikuwa ni bahati lako.
So everybody has a fair chance.
True.
Ile kitu ya muhimu ni kujituma mwenyewe, ufuate taratibu, upate mwongozo.
Ni kujituma tu peke yake.
That's why you're here. Hebu nione pesa imeshaingia. Iko wapi hiyo message yako? Hebu nisomee hapo.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support
That number on 13.
on 13 mwezi wa moja 2026 saa 5 na dakika 25.
Alafu
New M-Pesa balance is Kenya shillings 22,000.
Alafu sorry. Alafu hiyo.
Alafu inasema separate personal and business funds through Pochi la Biashara on *334#.
Very good. Basi mpigeni makofi huyu jamaa. Sasa nikuulize my brother, uko na mpango gani na hii pesa?
Mimi niko na mpango kubwa sana. Ya kwanza nashukuru serikali kuu na County Government of Samburu. Mimi naishi hapa Lengusaka, kuna soko mlitujengea Lengusaka. Biashara yangu ni kwenda kuanza biashara ya mbuzi. So na hii pesa naenda kununua na nikuje niuze. Lakini kwa hayo kuna kitu nataka kuambia Bwana Rais. Mimi nataka kwanza nikifika kesho, juu kesho ndo soko yetu, na hii pesa imenipata siku ya leo. Mimi naomba the first supply nikuletee kwa State House.
Haya, tutaongea nyuma ya tent hapo. Asante sana my friend.
Nashukuru sana.
Niko na mrembo mmoja hapa. Mrembo, kuja, come. Ehe. Unaitwa nani my dear?
So, naitwa Barwako Ibrahim Sharif, natoka Isiolo County na
Can you tell me your journey? How did you get here? Ni mbali?
ni mbali, ni mbali sana.
Ulianza na the first, ulijaribu mwenyewe hii 254?
Nilijaribu nikafuatilia hadi nikafanya CAT. After hiyo tukaenda training, na training nayo ilikuwa sawa. Tulifunzwa sana juu ya biashara. Trainers walikuwa wazuri sana, walitufunza vizuri juu ya biashara. Na
Last week ndio ukapata message.
last week tulipata message tukaambiwa sasa tukuje Nanyuki, na Nanyuki pia tukasema tutaenda tu. Sasa hii pesa tumeongojea.
Yes. Lazima tuone kama ni real. Eh? Haya, umeshapata hiyo pesa?
Nimepata pesa.
Ehe.
Pesa nimepata, nitafanya na biashara.
So let me ask you, what are you planning to do?